Asante. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine ambayo Mungu amenipatia ili kwa hizi dakika mbili tatu nikubariki ya kwamba Mungu ni mwaminifu, anatupenda na ni Mungu ni wa ajabu katika maisha yetu. Nataka nizungumzie tu kwa ufupi kuhusu mbegu ambao Biblia inasema mpanzi alitoka na mbegu kwenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu na wadada wapendwa, ninajua kwamba kuhusu kupanda ni lazima ufyeke shamba lako. Ukishafyeka shamba lako, ulime na ujiandae kwenda kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na ni mbegu tofauti tofauti ambazo tunapanda. Kuna mbegu ya mahindi ambayo utapanda, kuna mbegu ya maharagwe ambayo unapanda, kuna mbegu yoyote ambayo unapanda. Lakini saa hizi nazungumzia kuhusu mbegu ambayo ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ambalo ni mbegu ya uzima, linapoingia ndani ya moyo wako, ndugu yangu na dada mpendwa, linakubadilisha na linabadilisha maisha yako. Haleluya! Maisha yako imekuwa na ugumu, maisha yako imekuwa na uzito, umehangaika miaka nyingi, umetafuta kuombewa upati, mahali ambapo unaenda unawekewa gharama, na ndiposa upandiwe mbegu ya uzima. Saa hizi kuna mbegu ya bure hapa ambapo Bwana anasema unapofungua moyo wako anakupa bure. Nasoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 13, neno la Mungu linasema hivi, nitaanzia mstari wa 3. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akasema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda mbegu, nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miiba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosekana. Na jua lilipozuka zikanyauka, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miamba na miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri zikazaa moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Biblia inasema mpanzi alitoka na mbegu akaenda kupanda. Wapendwa, wakati tulikuwa tukiingia kwa kanisa, mbegu ilikuwa inapandwa ndani mwetu. Saa hatuingii kanisani, na wakati hatuingii kanisani, Mungu anatazama ni mbegu gani ambayo alipanda ndani mwako, kwa sababu Biblia inasema kuna zile mbegu ambao zilianguka kwa njia, na wakati zilianguka kwa njia, ndege walikuja wakazila. Zingine zikianguka kwa miamba, yani juu ya jiwe ambalo ni jiwe kubwa liko na kaudongo kadogo. Na wakati hiyo mbegu ilipomea, Biblia inasema kwa sababu hakukuwa na udongo na hakukuwa na mahali zitapeleka mizizi, wakati jua liliwaka zilikauka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inamaanisha nini? Kuna watu ambao wanasikia neno, hata akiomba unasikia anaingia kwa ndimi, anaongea lugha ingine ya mbinguni, lakini kidogo hata mkanyake utaona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kukuambia mambo mazito pakushangaa, ni huyu dada ambaye alikuwa anaomba kwa ndimi, ni huyu ndugu ambaye alikuwa anasema lugha mpya, hata kutukana kuambia mambo mazito. Huyo ndio mbegu ambayo imeanguka kwa mwamba, kwa njia ndege wakaziokota. Bwana Yesu asifiwe. Nyingine zikaanguka kwenye miamba, juu ya miamba. Ni nani huyo? Ni yule ndugu ambaye amesikia neno, hata ukiangalia ndani ya moyo wake anabubujika tu, anapotoka pale nje utaona mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu na dada mpendwa, kuna mbegu ya neno la Mungu linapoanguka ndani ya moyo wako, hata kama ni magonjwa yako ndani, magonjwa yanaisha. Kuna mbegu ambayo ni neno la Mungu inapokuingia mahali ambapo kuna uzito, Mungu anaondoa uzito. Na ndiposa mchana wa leo Mungu anataka kuondolea shida ambayo imekukumba katika maisha yako. Tangu ingie kanisani umeomba miaka nyingi, lakini maisha imekuwa na ugumu. Yesu anasema kuna mbegu ambayo ni neno la Mungu ambalo unapolisikia na kulikula ndani na kuliingiza ndani ya moyo wako na kulitafakari na kulitumikia, hakika litazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema vizuri sana ya kwamba huyu mpanzi alipokuwa akipanda, kuna aina karibu tatu ya mbegu ambayo alipanda. Mbegu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sijui umesimamia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anasema kuna ile ambayo ilianguka mahali pazuri.
Yaani huyu Mkristo hata mkanyake. Ndiposa Yesu akasema anayekupika pande hii mgeuzie pande hii. Bwana Yesu asifiwe. Mama, pengine pale kwa nyumba wewe umeokoka lakini unapitia mateso. Sasa nataka nikupe changamoto. Huyu mzee anakuonea kila wakati na kukupiga. Wakati jioni atakuja akikupiga, mwambie asante sana mzee. Ai, ukinipiga nasikia vizuri. Unaweza ongeza tu hata huko. Bwana Yesu asifiwe. Unajua atashangaa leo imekuacha sababu napikanga huyu mama anasema tutapikana, hata yeye alizaliwa hako na kitambulisho, lakini saa imefika ambao ni lazima uchallenge shetani. Bwana Yesu asifiwe. Wakati amekuwekelea mwambie unafurahia, cheka, mwambie unafurahia ukinigonga kidogo, jaribu huku kidogo, hata kugonga atashangaa na huyu mama amenipangia nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, angalia mmekaa kwa meza, saa hii mambo ni magumu. Saa hii kaunga ambao unanunua na kale kadogo tu unaweka pale kwa meza, hatari imetokezea siku hizi. Lakini usife moyo. Ukiwa na mbegu ambayo imepandwa katika udongo mzuri, hako kaunga kaombee. Wacha mchezo, hata wengine hawaombi. Wakati imekuja kwa meza tu ni kuanza tu kurarua. Ndio unaona mnalala na njaa, unalala umeamka na hangover, hauna mbele na nyuma. Lakini unapoiombea hiyo kidogo, Mungu ataipanua, itakuwa nyingi. Mzee, wacha mchezo. Umekaa na watoto pako unakusanya pale na ile ambayo imebaki. Wewe umekuwa ni mbegu ambayo imeanguka kwa mwamba. Haujali watoto wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wacha watoto wakule, hata jifanye wewe umeshiba, utaona Mungu akiingilia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi niliwaambia kwamba mwambie watu yale mnafanya hata pale kwa meza, watoto wanaenda kwa kiti kule nje. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mbegu ambayo ilianguka kwa udongo mzuri ilizaa 30, 60 na 100. Lazima uzae matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati imefika, Mungu anakupenda na Mungu amekujali katika hukumu wa maisha yako. Mungu amekujali. Kuna wazee wengine ambao mbegu ilianguka kwa mipa ikamea. Ni mzee gani? Mababa watoto, hakuna sukari, hakuna chumvi. Anafikiria, anakimbia kwa choo. Anaenda nini kwa choo? Anaenda kutolea pesa pale kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Anahesabia pesa kwa choo, anatafuta kale 50 kale ambako hakana uhai, ndio anakuletea uende ununue nini? Oh, Mungu akusaidie. Wewe ukienda pale kwa choo, hata ile kipeti ianguke kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Mama, wewe usiogope. Usiku wa maana unajua pale kwa kitanda na wewe mchallenge. Anapokuletea mkono hivi, mwambie chukua hiyo mkono rudisha. Mwambie mimi sio choo, kwa sababu upendo wako uko wapi? Kwa choo. Choo ndio inajua pesa zako ni ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio mbegu ambayo imeanguka kwa miba, ndio ilimea, ndio hata anaomba unasikia raba baba shanda raba, yeye ni muombaji, lakini pesa kutoka kwa nyumba ni ngumu. Anaenda kutolewa wapi? Kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu, ulioa choo ama ulioa mama? Huyu mama muonyeshe mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine wazee wengine tuko na shida. Mama ajui ninapata mshahara wa pesa ngapi? Je, ukigongwa na gari ukukufe? Akienda ama ukiwa mgonjwa, sikiza. Wewe ni mgonjwa umeenda kwa hospitali. Unaambia mama kuja, mama enda pale kazini, watamuuliza tu swali. Huyu ni bwana wako eh? Na muona certificate ya marriage, anapata pesa mshahara pesa ngapi? Utafanya huyu mama atafukuzwa. Atatukana, waambie nyinyi ndio mama mnaonea wazee kuwaibia, sababu ajui hata unapata pesa ngapi. Wewe ni mbegu ambao imepandwa, ilimea lakini ikakosa rutuba. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati imefika, badilisha maisha yako, badilisha mienendo zako, badilisha maisha yako ndugu yangu na dada mpendwa. Angalia vile umekaa kwa nyumba, umekaa mtu wa kukaukiwa, kwa sababu ni mbegu ambayo ilimea lakini haikupata udongo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu ambayo ilimea ikazaa ni mbegu gani? Ni yule mzee ama yule mama ambao wanashirikiana, wanafanya mambo yao kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Biblia inasema mimi na mke wangu tu mwili mmoja, lazima tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe. Hata maombi uniomba, unapoomba inafika wapi? Kwa Baba. Mungu anakupenda ndugu yangu na dada mpendwa. Pengine umehangaika na kuteseka. Mama, hata ulikuwa umefunga virako unataka utoke kwa hiyo nyumba kwa sababu ya mateso ambayo unapata. Haya mateso nayabadilisha, kwa sababu mbegu ambayo inamea inazaa ni mbegu ambayo inaomba. Muombe. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope, muombe. Hata kama amekuonea, muombe. Mungu atambadilisha. Mungu anaweza. Utaona amekuachia hata pesa za maana. Bwana Yesu asifiwe. Sawa na mbegu ambayo ilizaa, ilisikiza, ili ilianguka kwa mchanga mzuri, ilimea ikazaa ikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto hawakukutania, unaambia mtoto, mama, Nitakununulia kitambaa cha handkerchief. Mtoto anasema hata sweet peke yake hawezi, na yeye ni baba ya watoto. Hii ni mambo gani? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wanakudharau kwa sababu kaswiti tu, kaperemende tu kununulia mtoto imekuwa ni hard time. Unakuja tu kwa nyumba unarusha mikono kama mchawi. Acha hiyo mchezo. Nunua wako peremende, weka kwa mfuko. Mtoto akikuja unasema baba ichororo baba, kwa sababu ni mikono yako iko na utamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huna chochote, hata kusaidia mtoto wako imekuwa ni vigumu. Umekuwa mbegu ambayo imekauka. Umekuwa mbegu ambayo ililiwa na ndege. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu bado uko tu pale. Hata usupervise huwezi ukapata kwa sababu umekuwa mgumu. Wacha huyu mtoto akuombee. Aende kwa wenzake na baba ameniletea sweet, baba ameniletea kimeremende, baba ameniletea biscuit. Lakini wacha kutupa mikono kama mcha, hata ndimu. Sio ndimu, machungwa. Letea watoto ndimu ni kali. Letea mtoto machungwa, tembea na mbili, weka kwa mfuko. Mwambie mami, shosho kuka, kuja, mwekee kwa mkono. Akimbia akisema baba amekuja. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbegu ambayo inazaa hata kwa watoto. Sema tu baba atakuja saa ngapi? Unakuta tu wako pale kwa keti wanangoja baba. Lakini angalia ndugu yangu, kama wewe ni mmoja ambaye unapokuja mama anasema kuleni haraka, simba inakuja, kuleni haraka. Watoto mnakuta kila mtu amekaa kona amenyamaza kama maji baridi. Mungu akusaidie. Hiyo nyumba siku moja watakuweka kwa gunia, watakufanyia maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unawachezea tu kwa sababu ni wadogo. Tengeneza urafiki, tengeneza undugu kwa hawa watoto, tengeneza undugu kwa hawa mama, kwa sababu watakusaidia siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hii mbegu ambayo ilianguka kwenye udongo mzuri ilizaa ikaongezeka. Udongo mzuri zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Alafu anasema mwenye masikio na asikie neno hili ambalo Roho anaambia makanisa. Makanisa ni nani? Si mijengo, ni mimi na wewe. Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa uwezo na mamlaka. Mama, kuwa mtu ambao ni wa maana. Mama, unatuma sukari, unaenda kununua kale ka sukari ka shilingi 10. Wacha mchezo. Enda kwa supermarket, fanya shopping yako, nunua Blue Band na jemu, onyesha watoto upendo. Eti mimi sina. Wengine wanajiita tu sina. Unaenda kununua kachumvi ka shilingi 10. Wacha mchezo. Nunua hiyo gunia kubwa ikae tu pale kwa nyumba. Na Mungu atakubariki. Hiyo ni mbegu. Nyumba yake itakuwa inazaa 100, 60 na 30. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nijione ni mchana mzuri, Mungu anakupenda. Nami nataka nikuombee kwa sababu ya kusikiza tu hii neno ya kwamba mbegu, wewe jiulize, mbegu yako ilipandwa wapi? Haleluya. Imepandwa kwa udongo mzuri ama imeanguka kwa mwamba? Unajua mwamba ni kile kimawe kikubwa alafu ka udongo kako juu kadogo. Bwana Yesu asifiwe. Ama ni wewe ulianguka kwa njia, ndege akachukua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa umesikia tu neno lakini umeharibika tu, umekuwa tu mtu wa ajabu. Matusi makubwa. Jaribu huyu ndugu ambao umekaa naye, ameomba sasa, ameongea kuluka luka. Enda ukanyake tu kidogo, fanya tu makosa mkanyake, utaona. Utaambiwa maneno ambayo hujawahi sikia maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbegu ambayo ilianguka katika njia. Wacha tu hata hiyo. Ile mahindi wanauza pale kwa mlango ya kanisa. Watu wana anaenda kununua, usonge karibu. Nilikuwa nasalimia yako tu, maana alikuwa anataka anunue mahindi. Sababu ni mbegu ilianguka kwa njia nikamezwa. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mbegu ambayo imeanguka kwa njia, wala kwa miba, wala kwa mwamba. Uwe mbegu ambayo imeanguka kwa udongo mzuri. Mbegu ambayo imeanguka kwa udongo mzuri, hata kidogo ambako wako nacho wakigawana kinazidi. Nataka nikuombee ndugu. Mungu akubariki, sababu Mungu anakupenda. Alitaka usikie ujumbe tu kwa ufupi. Nisema naongea tu kwa ufupi kuhusu mbegu. Ni topic ndefu, lakini mimi nichukua tu kasehemu kadogo nikwambie mbegu yako imeanguka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Mbegu yako imeanguka wapi? Mambo yako imekuwa magumu, njia zako zimekuwa ngumu, hata chakula ukipika kwa nyumba kimekuwa kigumu. Naona hata ugali ukimezi na kuchi na kunyonga, sababu vitu zako zimekuwa ngumu. Chai na kuchoma ulimi. Mama pale jikoni, mama jikoni ni yako, wacha kucheza, wacha kuwa kama mbegu ilianguka kwa mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Angalia ulimi wako unachomeka kila wakati kama unakimbishwa, na hiyo nyumba ni yako. Wewe omba, ambia Mungu asante kunipatia mboga, nataka nionje nione kama chumvi imeingia ndani. Utaona imebarikiwa, lakini unachomeka pale jikoni kama unatorosha. Hiyo nyumba ni yako. Hata mzee acha mchezo, enda pale jikoni, ambia mama nataka nionje kidogo. Wacha kukaa mtu ambao umekauka. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio unaona amani hakuna kwa nyumba, vita vimezidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama, jisikie huko kwa nyumba yako. Ndugu yangu, jisikie una wewe, Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Pakiti moja ya chai ya maziwa birika 12, wacha mchezo. Tengeneza tu vikombe mbili ama vitatu. Hesabu kama ni watoto wanne, vikombe vinne. Wacha mchezo, birika, kunyweni chai. Unaamua hapo unashindwa ni mkojo wa punda. Wacha mchezo, tengeneza tu chai kazito. Ile ni mbegu ilianguka kwa udongo ikazaa moja 100, moja 30. Kaunga ni kadogo na umeweka maji sufuria mpaka unapiga unga, ina watoto wanakula kama ni uji. Wacha saa ya uji ni uji, saa ya ugali pika tu ugali kazuri, ambie Mungu asante na kushukuru Baba kwa haka kadogo, na niko na watu 12. Kila mtu akipata kidogo ashibe. Utaona Mungu akibariki, utaona Mungu akikuinua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda. Vitu vidogo vidogo tu vinafanya watu wanahangaika. Vitu vidogo vidogo tu vinafanya nyumba zimekuwa na ugumu, lakini kwa sababu Mungu amenileta mahali hapa nikwambie, mbegu ambayo ilianguka kwa udongo mzuri, hata kama ni kidogo anashukuru, hata kama ni kikubwa anashukuru. We mama, angalia, angalia mgeni ameingia kwa nyumba, alafu maji unageuza maji ya kupika ugali unasema ni ya kuosha watoto. Waacha mchezo. Mimi ni mgeni, kaa tu kwa hiyo nyumba usitoke. Sawa, amekusha maji ya ugali, amesema ni ya kuosha watoto. Kaa hapo mpaka watoto walale. Mungu alaumiwe sababu watoto wamelala na njaa. Nataka nikuombee Mungu akutoke katika mbegu ambayo ilianguka kwa njia. Unajua mbegu ilianguka kwa njia ndio inafanya hivyo. Na kama mgeni ameingia, maji hao nilikuwa nataka nioshe. Tena hapo serious. Nilikuwa Grace, fanya haraka ukuje uoge, maji iko baridi, ilikuwa ni maji ya ugali. Grace si unga. We, Grace si unga. Hii ni maji ilikuwa ya ugali. Pika tu, mwambie mgeni tuko na kaunga kadogo tushare. Bwana Yesu asifiwe. Utaona nyumba yako Mungu akibariki na Mungu akikuinua. Nataka nikuombee. Umekuwa na unajua ni mambo madogo madogo tunasikia ni uchoyo, ni wivu, moyo wa hasira, moyo wa kujikunja tu. Yaani ni wewe tu, unataka tu wewe tu, ni wewe tu, hautaki wageni kwako. Mzee, mama huyu hata watoto wageni wako akikuja hataki kuwajali. Wanatafuta nini? Huyu ni ndugu yao. Wanatafuta huyu ni mashemeji, wakaribishe, wapende na Mungu atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuombee Mungu akubariki. Asante kutokuzima simu kwa sababu ulikuwa umebadilisha maji ya ugali. Wewe endelea tu kupiga hata kula, hata atakwambia ameshiba. Sababu Mungu ataingilia ndani. Naona hii ni kidogo na huyu ako na familia, Mungu ana intervene. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuombee Mungu akubariki na Mungu akuinue. Kitu kikubwa, nashukuru Mungu kwa ajili ya huduma ya Gethsemane. Asante kwa huyu ndugu ambaye aliintroduce hii YouTube tuhubirie ndani watu wapate habari njema. Watu huko hawasikii neno, wanaambiwa tu panda mbegu 10 kwa 100, 3 10. Lakini sisi tunakuambia sikiza neno, na ninapokubariki Yesu anakuinua na Yesu anakubariki. Hata kama magonjwa ya COVID imekubabaisha, Yesu anaweza, atakubariki na atakuinua. Nataka nikuombee wewe ambao hujaokoka, Yesu anaenda kukubadilisha. Wewe ambao ni mgonjwa, Yesu anaenda kukuponya. Kwa hizi dakika kidogo tu, Mungu anaenda kukuponya na anaenda kukubadilisha. Wewe ambao hujaokoka, neno lilikuwa mbegu. Kwa hivyo tembea ukijua ni mbegu gani uko nayo, na Yesu atakubadilisha, Yesu atakuinua. Nakuombea wewe ambao hujaokoka, sema ili ombi nyuma yangu, Yesu akubadilishe. Bwana Yesu, mimi ni mmoja ambao nimetenda dhambi. Hili neno limeniguza. Ni mimi nina tabia kama hii ambayo si ya wokovu. Ninatubu kwako Yesu. Yesu nisamehe dhambi zote nimetenda tangu utoto wangu mpaka wa sasa. Baba unisamehe. Futa jina langu kwa vitabu vya mauti, uniandike kwa kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu kunibadilisha na kuniokoa. Amen. Mungu awabariki mnapoendelea kusikiza ujumbe wetu katika YouTube ya Gethsemane. Mungu atawabariki na Mungu atawainua. Nimeshukuru kwa kunisikiza, nimeshukuru kwa nafasi yako.